Kutana na ajuza wa miaka 123 ambaye bado ni bikira na bado hajakata tamaa ya kupata mume. Licha ya umri wake kwenda, bado ajuza huyo alisema kwamba bado ana imani na mume mzuri wa kumpenda na kumjali atatokea na kumuoa. Ajuza huyo anatokea kijiji kimoja nchini Rwanda. Alisema katika maisha yake hajawahi kupatana na mwanaume yoyote yule wala kukutana naye kimwili, na hivyo ameishi kama bikira. "Katika maisha yangu yote sijawahi kuwa na mwanaume yoyote yule. Nina miaka 123. Hadithi yangu ni tofauti kidogo. Ni kweli mimi ni bikira. Nilikuwa nafikiria sana kuhusu mapenzi kipindi niko mbichi, lakini sikuweza kukutana na mwanaume yoyote yule." Ajuza huyo kwa jina la Nyirakajumba. Mkongwe huyo alisema kwamba alianza mapema sana miaka 1900 alipoanza kubalee. Katika mila za kijijini kwao, wasichana hawakuwa wanaruhusiwa hata kidogo kujumuika na wavulana. Alisema kufuatia tamaduni hiyo kulimfanya kujitenga kabisa na wanaume na kuishia kujikuta akikaa mwenyewe. "Sikutaka kabisa kujumuika na wanaume. Nilikuwa nawaogopa sana wanaume. Niliwaona wanaume wanakatiza katika nyumba yetu, lakini sikuwa na hisia nao," ajuza huyo aliendelea kusema. Baada ya miaka kusonga sana, ajuza huyo alihisi kutaka kupata mwanaume, mwanaume ambaye angeishi naye na kumpenda, kwa sababu wengi wa marafiki zake kipindi hicho waliolewa, lakini yeye hakuweza kupata mwanaume mpaka kufikisha umri huo wa miaka 123. Licha ya umri huo wa miaka 123, bado ajuza huyu ana imani ya kupata mwanaume siku moja, mwanaume ambaye atampenda ajuza huyo mpaka kufa. Anatumaini siku moja ipo na siku hiyo atampata mwanaume ya ndoto zake. "Kusema kweli, bado sijakata tamaa kama nitapata mtu anayevutiwa kwangu. Nikipata mtu huyo, basi siwezi kumpoteza tena. Sitapoteza muda wangu kwa mara nyingine tena. Najua kwamba umri wangu ni kizuizi kikubwa kwa wanaume wengi, lakini sijakata tamaa. Ipo siku moja nitapata mwanaume mzuri wa kunioa. Kwa hiyo kwa wakati huu bado na imani ya kupata mwanaume," ajuza huyo aliyesema huku akisononeka kwa machungu makubwa. Jina langu naitwa Erimaz na hii ni Manara TV. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Manara TV.